Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakuna mja yoyote ambaye atajikinga na adhab ya moto kwa siku mara saba isipokuwa moto wa Jahannam utasema kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rab, mkinge mja wako huyu kutokana na mimi. Kadhalik hakuna mja yoyote atakayemwomba Allah subhanahu wa ta'ala pepo kwa siku mara saba isipokuwa pepo itapewa habari na Allah, anajua mwenyewe Allah namna gani anaijuilisha, ila pepo itamwambia Allah, ya Rab, hakika mja wako huyu amekuomba sana umuingize kwangu, mimi pepo na kuomba muingize kwangu. Hakuna maombi ambayo ni karibu zaidi kupokelewa isipokuwa ni yale maombi yanayoombwa na kiumbe ambaye madhambi yake ni madogo. Kila madhambi yakiwa madogo, kila mja akiwa hana madhambi, huyo yupo karibu zaidi na kupokelewa dua zake. Sasa kiumbe kama pepo au moto, hivi ni viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama unavyoona mti ni kiumbe cha Allah subhanahu wa ta'ala. Paka, mbuzi, ng'ombe, mbwa, wote hao. Na usistaajabu ukiambiwa kila kiumbe kina namna yake ya kumsabih Allah na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na haviharibu kwenye hilo. Mimi na wewe ndio tunaoharibu kwenye hilo, lakini Allah anasema wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum, hakuna kitu chochote isipokuwa kinamsabih Allah subhanahu wa ta'ala, yani kinamtakasa na upungufu na kinamsifu Allah kwa kila sifa ya ukamilifu. Subhanallah walhamdulillah. Ukisema subhanallah, maana yake umemtakasa Allah na kila upungufu unaojua wewe. Allah ametakasika nao, hana upungufu yeye. Na ukisema walhamdulillah, maana yake umemsifu Allah kwa sifa njema nzuri zote zenye ukamilifu, zenye ukamilifu. Maana binadamu anaweza akawa na sifa nzuri lakini haijakamilika. Ukaambiwa huyu msomi huyu, lakini elimu yake haijakamilika. Msomi huyo, lakini ukimpa ndege hawezi kuirusha, pengine kasomea udaktari huko, ni msomi huko kwenye udaktari hana mfano wake. Na hayo hayo ya udaktari pengine kasomea kifua tu, ukimpelekea mgonjwa wa masikio hawezi kumfanya lolote, lakini amespecialize katika masala ya kifua au amespecialize kwenye mafigo au almuhim, mwanadamu awe na sifa atakavyokuwa nayo, lakini ana upungufu katika sifa yake hiyo. Sasa Allah zake zote ni sifa za ukamilifu. Kwa hivyo Allah anapoombwa na kiumbe ambaye yuko mbali na maasi huwa karibu zaidi kujibu, na kiumbe ambaye yuko katika maasi, yupo katika kula vitu vya haram, hajiangalii anakula nini, anavaa nini, analala wapi, yupo yupo tu, huyu yuko mbali kabisa na kujibiwa dua zake, hata kama ana kila sababu ya kujibiwa.
Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa na masahaba wake akawatajia mtu ambaye alikuwa safarini. Alikuwa safarini, ash'ath aghbar maddan yadayhi ila sama, yuko safarini. Na mtu akiwa safarini, hiyo ni sababu ya kwanza ya kujibiwa dua haraka. Ukiwa safarini, pendelea sana kuomba dua zako. Kadhalika Mtume asema amekaa kitako, amenyoosha mikono yake juu, anaomba hivi, muomba Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni sababu ya pili ya kujibiwa dua. Ukiwa unaomba, kaa mkao mzuri na uwe na adabu ya kunyoosha mikono juu hivi. Lakini mtu huyo huyo Mtume anasema malbasuhu haramun, mat'amuhu haramun, mashrabuhu haramun, wa ghudhiya bil harami fa anna yustajab la. Chakula chake ni cha haramu, kinywaji chake cha haramu, mavazi yake ya haramu. Pengine yeye mwenyewe toka udogoni huko amelelewa katika haramu tu. Mtume auliza, anna yustajab lihadha, vipi atajibiwa huyu? Huyu lini atakuja kujibiwa dua zake huyu? Anakula mambo ya haramu. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba mtu mwenye mazingira machafu mabovu si kwamba hajibiwi, lakini yuko mbali na kujibiwa. Na mtu mwenye mazingira ya ukaribu na Mwenyezi Mungu si kwamba ndo hujibiwa kila kitu, lakini yupo karibu na kujibiwa papo kwa papo. Sasa moto na pepo ni katika viumbe vya Allah, na Allah anasema viumbe vyote hivi, wa in min shay'in, hakuna chochote, illa yusabbihu bihamdihi, isipokuwa vinamsifu na kumtakasa Allah kwa nyakati zake, asubuhi na jioni. Walakin la tafqahuna tasbihahum, lakini nyinyi tu hamufahamu vile vile viumbe vinavyoleta tasbih. Paka, ndege angani, kuku, we ufahamu, lakini viko katika ibada zake ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amevikadiria kufanya hivyo. Unaweza ukaona wewe kufanyia kelele, kumbe ndo anafanya tasbihi mwenyewe, paka, mbwa na viumbe vinginevyo. Kwa hivyo jambo la msingi, na kwa masikitiko makubwa, tukiulizana nani ana tabia hii, tutapata jawabu dogo sana. Nani ana tabia kila siku kumwambia Allah, ya Rabbi, nakuomba unikinge na adhabu ya moto mara saba, kisha ya Rabbi, nakuomba uniingize peponi mara saba? Nani ana tabia hii kila siku? Utakuta jawabu ni dogo au hakuna. Si kwa maimamu wala kwa maamuma wao, si kwa walimu wala kwa wanafunzi wao. Sasa wewe unataka nini kikubwa zaidi ya pepo? Mbona umeghafilika? Muombe Allah subhanahu wa ta'ala pepo kila siku mara saba. Wala si lazima utumie yani muda maalum, haina muda maalum. Mtume ameahidi kwa siku mara saba, fanya hivyo. Ile pepo ile itamuomba Allah, ya Rabbi, huyu muingize huku. Kadhalika ule moto ule utamuomba Allah, ya Rabbi, mkinge huyu, mlinde huyu kutokana na adhabu za huku. Hiyo ni dua ambayo ametufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo katika dua zako, katika matalibi yako unayoyataka, lete kipaumbele matalibi ya akhira. Wachilia mbali kutumia muda mwingi katika kuomba matalibi ya dunia, katika pahala ambapo tumeghafilika sisi ni hapa. Kwanza isi hatuombi, hilo ni jambo la kwanza. Hatuombi, isi hujifanyia tu mambo yetu, jambo la kwanza hilo. Watu hawana kabisa tabia kukaa kitako kumwomba Allah maombi yao. Vipi watu watafanikiwa? Mambo yako yamekuwa katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ametukuka yule ambaye katika mikono yake ndiyo kuna ufalme. Ufalme wote, milki zote, amri zote zipo katika mikono yake.
Mwenyewe anasema ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum jaya, nyinyi nyote mna njaa, illa man at'amtuhu, isipokuwa yule niliyemlisha mimi. Fastat'imuni at'imkum, niombeni nikulisheni ili nikulisheni. Nyote nyinyi mna njaa. Sasa utashangaa watu asubuhi jioni huenda katika pirika zao kwa nguvu zao na akili zao, hawamlilii Muumba subhanahu wa ta'ala, naye ameahidi kumpa mja wake kile anachomuomba, wa atakum min kulli ma sa'altumuh, na Allah yuko tayari kukupeni chochote mnachomuomba. Sharti wewe uombe, sharti unyenyekee. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana ladhalumun kafar. Kwa hivyo mwanadamu aombe. Kule kuomba ni wallahi ni jambo ambalo anafurahi mno Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo mmoja akasema ni ajabu iliyoje pale mja anapokaa kitako kumuomba Allah jalla jalalu, anapoacha kumuomba Allah jalla jalalu akamuomba kiumbe. Vipi wewe una plan na unaweka matumaini kwenda kumuomba haja zako kiumbe ambaye yeye ukimuomba anachoka, na moyo unafika wakati unachoka, anaona huyu vipi huyu, mbona kila siku tu choka. Kesho na kesho kutwa utakuja kumuhisi kubadilikia na kupiga chenga na kuingia huko hivyo, mara simu hapokei, mara kadha mara kadha. Binadamu ndivyo alivyo, hata wewe rafiki yako vipi, anachoka. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alalamika ikiwa watu hawamuombi. Mbona hamniombi nyinyi haja zenu nyinyi? Mna nani mwingine wa kukutatulieni shida zenu? Hakuna, ni yeye ndio akutufanyia wepesi. Sasa ajabu iliyoje kwa kiumbe anapoacha kumuomba muumba ambaye kila unapomuomba, kila unavyonyenyekea, yeye ndo anafurahi, ndo anafurahi. Anasema Allah katika al-hadith al-Qudsi al-Jalil, law anna awwalakum wa akhirakum fi sa'idin wahidin thumma sa'alani kullu wahidin mas'alatahu fa'a'taytuhu ma naqasa min mulki illa kama jaa fi alhadith. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, lau wa mwanzo wenu na wa mwisho wenu, wa mwanzo wa duniani, watu wote wa mwanzo na wa mwisho watakaokuja huko mwisho, wote wakasimamishwa katika eneo moja la ardhi, yani uwanja hivi, wakasimama hapo. Kisha kila mmoja akaniomba haja yake. Ya Rabbi, mimi nitaka kufuga kuku, nipe mtaji wa kufuga kuku. Haya, huyo kaomba mtaji wa kufuga kuku. Haya, mwingine naye, ya Rabbi, mimi nitaka kuoa, alafu nitaka, sina mahari, sina nyumba, mimi renti inanishinda. Haya, huyo kapewa. Kila mmoja kapewa lake. Mwingine hivi, mwingine. Asema kila mmoja nikampa anachokitaka. Basi haijapunguza katika ufalme wangu illa kama yadkhulu au yudkhilu ahadukum isba'ahu fil yammi au fil bahr falyanzur bima yarji, au kama jaa fil hadith, isipokuwa kama mmoja wenu anavyoingiza kidole katika bahari, au katika riwaya anavyoingiza sindano, sindano ile ya kushonea ile sindano, uitie katika bahari kisha uitoe, kitabaki nini ba? Kama kimebaki basi ni tone, ile tone moja, au kidole chako hichi kiingize kwenye bahari kisha kitoe. Kile unachokiona kwenye kidole chako ndio Allah anasema ndo nimetoa, nimempa kila mmoja anachoniomba, na ufalme wangu umebakia vile vile kama ilivyobakia bahari. Umepunguza nini kwenye bahari wewe? Haya, kila mmoja ndiye akachote ndoo yake moja kwenye bahari. Tumepunguza nini sisi kwenye bahari? Punguza kitu.
Ndiyo hivyo Allah lau ampe mtu kwa kiasi cha ndoo nzima, nenda naye na huyu nenda naye, hujapunguza chochote katika ufalme wa Allah. Maji yatatoka baharini yakirudi yankuja mengi kuliko vile. Hivi ndivyo Allah alivyozikurubisha akili zetu kwenye ufalme wake na hitajio letu sisi kumhitajia yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Anasemaje katika Qur'ani? Ya ayuha nnas antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Maneno mazito. Enyi watu nyote, nyinyi nyote ni mafakiri, mafakiri, mnamhitajia Allah. Allah ndiye mkwasi tajiri asiyemhitajia yeyote. Nyote mnamhitajia Allah katika kila kitu. Wewe unamhitajia Allah katika nuru ya jicho lako. Akiifumba tu nuru ya jicho ushaumia, utazunguka dunia nzima. Kaamua kuiondosha nuru ya jicho kwako. Unayo macho hivi lakini huoni kwa sababu hayana nuru. Masikio unayo lakini akayaondoshea nguvu ya kusikia. Kuna watu Allah subhanahu wa ta'ala waondoshea ladha ile, akila chakula aona kichungu. Hapo sasa atakula nini? Maji yale akianywa aona machungu. Chakula kitamu kimepikwa kwa sukari nyingi, akiona kichungu. Kimepikwa kwa chumvi nzuri tu, akiona kichungu. Ladha kamuondoshea. Kwenye kila kitu sisi tunamhitajia Allah subhanahu wa ta'ala. Antumul fuqara ila Allah, nyote ni mafakiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa yote hayo ni tisa. Tuna haja zetu chungu mzima duniani tunazo, lakini hizi sizo za kupewa kipaumbele. Ukipata hasa fursa hasa ya kukaa kitako kuomba, weka akiba akhera. Usije ukajiombea midubwana ya dunia alafu siku umepewa siku tatu nne wiki umekufa, huja.